Msikilizaji wangu, ni wasaa mwingine wa kukualika katika makala ya katuni siku ya leo, ambapo tumekusanya katuni nne kutoka vyanzo kadhaa kadhaa wa kadhaa. Hapa kwanza tunazielezea kama zilivyo, kisha kuzichambua kwa jicho la mtayarishaji wetu, katuni moja baada ya nyingine. Siku ya leo kulianza kulipiga kasia la makala haya na ikamata katuni hii inayomuonesha jamaa moja yupo na mwanawe, na huyu jamaa ni Kipanya. Mtoto wa Kipanya anasema, baba, nasikia wauni wameshaanza kulangua tiketi za gari moshi letu la mwendo kasi. Baba mtu, yaani Kipanya baba mkubwa, kuonyesha hali ya kukata tamaa na hao walanguzi, ye anakwenda mbali mno na kusema kuwa hao wahuni wasije wakaiuza kabisa hadi hiyo treni yetu. Msikilizaji wangu, haya mambo ni mazito mazito. Hapa mwana kwetu anamuomba Masudi Kipanya asikate tamaa. Kwanza tuanze na walanguzi wa tiketi zetu, na tunapaswa kushughulika nao ngazi kwa ngazi. Kama likija lingine nalo tunashughulika nalo bila ya kumuonea mtu aibu. Mchoraji wa katuni hii Masudi Kipanya anaibua tafakari kuwa pale unapoona jambo dogo alijakaa sawa na kutokea, umakini unahitajika zaidi, maana hiyo ni kengele ya hatari na madhara makubwa yanaweza kuibuka baadaye. Waswahili wanasema kumulikaye mchana usiku lazima atakuunguza tu. Katuni ya gari moshi letu la mwendo kasi sasa inanipeleka hadi katika katuni ya pili, ambapo inaonyesha jamaa mmoja mkubwa. Huyu ni Mwafrika, mara baada ya mkutano ule wa Berlin, ambapo anaonekana akipambana na wakoloni mara walipofika Afrika. Katuni hii ilichorwa Disemba 1924 na kwa mwaka huu, yani Desemba 2024, itatimiza miaka 100 kama ilivyochorwa na Marekani Robert Minor wakati huo. Robert Minor alikuwa ni mchoraji wa katuni za kisiasa wa Marekani aliyezaliwa mwaka 1884 na kufariki mwaka 1952. Katuni hii na katuni nyingine tele za Robert Minor zinaonyesha hali ilivyokuwa wakati huo na namna Waafrika walivyokuwa wakipinga uvamizi huo wa wakoloni katika bara lao.
Jabulani. You can sing and dance and love and feel Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katuni hii inatoa taswira namna Waafrika walivyokuwa imara wakati huo. Swali ambalo linaulizwa na mwanakwetu siku ya leo, je, Waafrika bado wanachorwa hivyo na wachoraji wa vibonzo vya Ulaya na Marekani? Kwa hakika msikilizaji wangu, jibu nalo taswira nyingine kabisa inachorwa dhidi ya Afrika. Je, shida ipo wapi? Jambo kubwa la kutiliwa maanani, uchoraji wa vibonzo sio jambo la kulidharau. Unatoa taswira ya hali ilivyo kwa wakati fulani na kwa lugha nyepesi kuliko kuanza kupekua vitabu vingi na kurasa moja baada ya nyingine. Huku kunakuwa sawa na kupoteza muda, lakini katuni ndogo tu inaweza kutoa taswira ya hali halisi katika kipindi fulani.
Wewe bado kijana mdogo Fodie, Fodie, kutoka na kazi yako ya biashara, maendeleo yamekujia haraka Fodie. Fodie, wewe bado kijana mdogo Fodie, Fodie, kutoka na kazi yako ya biashara, maendeleo yamekujia haraka Fodie. Umeweza kununua gari na kujenga nyumba ya kisasa, kumbe ulikuwa unywi sasole bila kupindukia Fodie. Umeweza kununua gari na kujenga nyumba ya kisasa, kumbe ulikuwa unywi sasole bila kupindukia Fodie. Bituka Basambula.
Sasa ni wasaa wa katuni ya tatu ambayo ipo mikononi mwa mtayarishaji wetu. Hapa kuna mama kuku, yani huyu yupo na vifaranga vyake.
Mwewe kafika kataka kuchukua vifaranga hivyo vya kuku, alafu mama kuku yani temba akaruka hadi juu. Sasa anapotelea angani huko alipo mwewe. Swali ni je, kuku huyu mbona anaviacha vifaranga vyake huku akiruka pamoja na adui wa vifaranga vyake? Inakuwaje mwewe na kuku temba kuwa marafiki? Je, hilo ni sahihi? Shabashi, hilo sio sahihi kumfuata huko alipo bwana mwewe, maana hivyo ni kuweka rehani vifaranga vyako, na hilo ni hatari mno. Wewe kuku temba, wewe ulipaswa kumfukuza mwewe, sawa, kwa kiasi tu. Mathalan, akitokea mwewe mwingine, vifaranga vyako vyote vitakuwa rehani, lakini huyu mwewe pia uko angani uliporuka naye anaweza kukukatia denge, hivyo ni dhahma, atavibugia vifaranga vyako vyote. Pole sana wewe kuku temba kwa kuungana pamoja na mwewe.
Sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie.
Kijana nakusihi usipende kulewa ovyo we, na akina dada hao jiepushe nao. Pesa unazopata jaribu kuweka benki, siku za baadaye zitakusaidia.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie.
Kijana nakusihi usipende kulewa ovyo we, na akina dada hao jiepushe nao. Wanakupapatikia kwa sababu una pesa we, pesa zikikuishia watakukimbia.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, yokodie. Kweli kaka, usipende kunyanyasa vijana wenzio, yokodie.
Kweli kaka.
Ukweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio sio mazuri yo. Ukweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio, yo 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 kodie, kweli nakwambia Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie.
Kijana nakusihi usipende kulewa ovyo we, na akina kaka hao jiepushe nao. Pesa unazopata jaribu kuweka benki we, siku za baadaye zitakusaidia.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, kweli kaka. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, kweli nakwambia Angalia madharau kwa vijana wenzio sio mazuri yo. Ukweli nakwambia Angalia madharau kwa vijana wenzio, yo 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 kodie, kweli nakwambia.
Sasa mwanakwetu anayekamata katuni ya nne ambayo inaonyesha jamaa wawili, mtu na mkeo, wanatoka shambani. Mwanaume anasema, unajua mke wangu, tuna wajibu wa kubadilika kulingana na mabadiliko ya majira ya nchi yalivyo. Mwanamke yuko nyuma yake, wote wakiwa na majembe begani, mwanamume jembe na mwanamke jembe begani. Mwanamke anasema ni lazima tulime kilimo cha kisasa huku tukifuata taratibu za kilimo. Kando yao kuna maneno haya: kilimo mseto, kilimo mzunguko, uvunaji wa maji ya mvua na kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia matone ya drip. Kwa kando kuna jamaa mwingine anasema kuwa sawa, hayo yote uliyosema ni muhimu. Je, vipi serikali inaunga mkono hayo? Mwanakwetu anaitazama katuni hii kwa umakini mkubwa, Hoja si serikali kukubaliana nalo tu, bali wakulima hawa wanatakiwa kuwezeshwa, wanawezeshwa kiasi gani kufikia malengo haya? Unaweza ukakubaliana nao, lakini je, unawawezesha kwa kiasi gani? Uwezeshaji huo lazima utoke serikalini kwenda kwa wakulima ili waweze kuwa na hivyo vifaa. Msikilizaji wangu, ni alhamdulillah rabbil alamina. Haya ni mambo makubwa na ni mambo magumu sana. Mtayarishaji wetu anatambua fika kuwa kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia matone kinahitaji gharama za uwekezaji wa mabomba na chanzo cha maji pia kwa kiasi. Uvunaji wa maji ya mvua pia unahitaji fedha za kuwekeza katika kujenga, kununua matenki ya kuhifadhia maji na mabomba ya mifumo hiyo wakati wa msimu wa mvua ili maji yaweze kupita na yaweze kuhifadhiwa katika matenki yale yaliyonunuliwa ya plastiki au matenki yaliyojengwa.
Habari za kilimo cha kufa na kupona huko tokako, ndugu yangu?
Nzuri sana ndugu yangu, tulilima na kulimaga, tukapanda na kupandaga, lakini kwa bahati mbaya tuligafilika kidogo bwana. Tulipanda mahindi wakati wa msimu si wake, na baadhi ya mimea yetu imenyauka bwana. Sasa tuko katika chapchapu ya kujiandaa upya ili kuwahi kupanda tena wakati huu wa msimu wa masika, kwani kwetu sisi wa Tanzania kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi bwana. Shabash, songeni mbele Watanzania barabara nyinyi, songeni mbele kwa juhudi na maarifa, mtafanikiwa na mna uwezo wa kupanga na kutekeleza.
Kilimo
Tudumishe kilimo chetu wa Tanzania. Shikeni majembe twende tukalime. Mwalimu Nyerere katuambia tusifanye upuuzi kulima mashamba, tujilimie chakula chetu.
Kilimo, kilimo chetu cha Tanzania.
Kwa kiasi kikubwa kilimo cha Tanzania ni cha masika tu na vuli katika maeneo ambapo mvua za vuli zinakuwepo. Serikali ya Tanzania ilikuwa na lengo la kuongeza eneo lote la umwagiliaji ili kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa imara zaidi dhidi ya tofauti za hali ya hewa. Mpango hiyo ni pamoja na kujenga mabwawa na mabawa mapya ya kukamata na kuhifadhia maji zaidi kwa ajili ya matumizi ya kilimo, hasa katika maeneo ambayo yanakabiliwa na ukame kwa mara kwa mara, kuboresha njia za umwagiliaji zilizopo, kuboresha mifereji ya njia za umwagiliaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kupunguza upotevu wa maji na kuongeza ufanisi wa matumizi ya maji. Utekelezaji wa mfumo wa umwagiliaji kwa kutumia drip, kukuza teknolojia na za kuhifadhia maji ambazo hutoa maji moja kwa moja kwenye mizizi ya mimea, kupunguza upotevu wa maji na kuongeza ufanisi wa matumizi ya maji. Mafunzo na msaada kwa wakulima, kuwapatia wakulima mafunzo muhimu ya kusimamia mifumo ya umwagiliaji kwa ufanisi kwa kutumia mbinu za kilimo bora za maji. Haya yalisemwa nchini Tanzania wakati wa enzi za Kilimo Kwanza.
Kisi ya monoko monene ameli moninga.
Muzinwe yo yo yo. Mwana mutu wasabala machinwe, wasabala machinwe, wasabala machinwe. Bango balobaka mpe ninyo, bango basenge impression des âges, banango bazandenge ninyo, tosalaka danse tembe suki mpona lelo.
Mere nini yokanga yawa awa tosika nani impression ndoto baba elaka nango na Nzambe soki boyoki ngai nawe basakolaka yango te oyo bakadafi na dragage o.
Claudicia Médard Milandou, Alain Saint-Pierre.
Alibumu monene. Elibu. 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 Alibumu monene. Josine Mopreso, libumu monene. Medere milenu. Alibumu munene munene. Kreze wama.
La grande marque sur mesure, le pape.
Le général Moussolo. Oya impressionné zata makambo lelo na suka wapi Fredi Kolbi Mbolokoso ye yo ye ebolokoso ah.
Basi msikilizaji wangu, siku ya leo nilikuwa na katuni nne. Ya kwanza ni ile ya mashaka ya walanguzi wa tiketi za gari moshi, kwamba kama wameweza hilo wasije wakaliuza gari moshi letu lenyewe. Katuni ya pili ni ile ya mama kuku aliyeruka juu na kuviacha vifaranga vyake bila kuogopa mwewe mwingine, na hata mwewe huyo anayemfukuza akikatisha denge akavifakamia vifaranga vyake, yeye atabaki kuwa mkiwa. Katuni ya tatu ni ile ya Mwafrika alipokuwa akipambana na wakoloni kama ilivyochorwa na magazeti ya Marekani mwaka ule 1924, wakati katuni hii inatimiza miaka 100 Disemba 2024. Je, Afrika bado tuna nguvu hiyo? Katuni ya mwisho ni ile ya namna kilimo kinavyotakiwa kulimwa kwa kufuata mbinu bora za kilimo, huku serikali ikiongeza nguvu.
Le GMC Willy, le grand patronat.
Komite komine goma komine goma ngana sala ninye goma ye wo
Edgar Moprezo.
goma yugu yugu mwana wo.
Guy Noël, le procureur.
Oye te wote mbala kundukalanga, ete wote mbala kundukalanga, ete wote pikiniki. Oye te wote pikiniki. Oye te wote mbala kundukalanga, te wote mbala kundukalanga. Koma ye wo.
Claude Louri.
Koma yugu yugu mwana wo. Ngama nadila ye wo ye wo. Bolokoto ma e mamu mamu ye. Bana bini bana bini bana bini bana. Tika bolokoto, tika bolokoto, tika bana bini bo. Yeah, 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 yo. Teza magri mambo, teza magri mambo. Yeah, yo, yeah, yo. Mateza mutombo.
Basi msikilizaji wangu, kwa katuni hizo nne ambazo ndizo katuni kitita za uchambuzi wa makala ya katuni siku ya leo, nami ndio natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu hii ni Shabash ya Kilimo Chetu. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema ahlan wa sahlan.